Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Sijui ni nini ambacho kwa sasa mapaparazi ambao wamekuwa wakiwahoji mastaa ama kuwafuatilia kwa kuwachukua matukio mbalimbali kimakuta na nini kutokana tuna usiku wa kuamkia jana rapper Kanye West kumtolea uvivu mmoja kati ya paparazzi ama mwandishi wa habari ambaye alikuwa akimchukua kwa kumpiga picha na video kipindi ambacho alikuwa anatoka kwenye saluni pamoja na mke wake mpya wa sasa Bianca, na kumchana pakubwa sana, hasa kuonyesha kutokufurahishwa kwa kitendo ambacho paparazzi huyo alikifanya, ni kumchukua video bila idhini yake na kuhoji ni kiasi gani cha fedha ambacho wao kama mastaa wanakiingiza ama wanalipwa kupitia content ambazo zinachukuliwa na waandishi hao wa habari. Sasa kuna hiki kingine pia ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kikimuonesha rapper Drake ambaye usiku kwa kuamkia jana alipokuwa amehudhuria kwenye private party ya The Dream Hotel huko New York nchini Marekani, aliposhuka tu kwenye gari pamoja na timu yake, kuna mmoja kati ya waandishi wa habari ambao walikuwa nje ya tukio ni kabla Drake hajaingia kwa ndani, akasikika akimwomba Drake wabadilishane makoti, yani koti la kifahari ambalo alikuwa amelivalia Drake kama ambavyo ulionavyo kwenye video hizi. Ukiangalia ni koti refu lina manyoya mengi afu liko well design, linaonekana ni koti la bei ghali sana. Sasa mwandishi wa habari akanasikika akimwambia kwamba Drake, tafadhali tunaweza kubadilishana makoti, na Drake akakataa kabisa kwa kumwambia hapana na kumpuuza huku akiendelea kuingia ndani. So hiki ni kitendo ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwanza, wengi wakisema kuwa inaonyesha huyu mwandishi wa habari ni fan mkubwa sana wa Drake and that's why maybe alivutiwa na koti hilo na kutamani kuwa nao, lakini pia kumuuliza Drake kama ingekuwa rahisi kwa kuweza kubadilishana, lakini reaction ikawa ni tofauti. Tazama tukio hili ambavyo lilikuwa. Hii hapa ni SnS Manager.
Drizzy. Drizzy, can we trade coats?
Nah, but that's a nice jacket.
Yours.
I know.
Yeah, you get pictures. You paid a lot of money for it.